Members of Parliament have actually voted to postpone the implementation of the 16% value-added tax on petroleum products that was to start on the 2nd of September and which will now take effect in 2020, giving Kenyans a huge reprieve. Well, our reporter James Kimani was out to gather the views of Kenyans on this new development.
Na tunashukuru kama parliament imeweza kupunguza au kupeleka mbele na miaka 2, angalau wananchi hawatalalamika, kwa sababu ingekuweko ingekuwa ni gharama kwa wananchi, na pia sisi tungeumia, maana watu wataogopa ile bei ya juu. Na wakati ule ifikapo mnaambia abiria waongeze pesa, wao wanaonanga ni kama sisi tunataka kujifaidi. Lakini ukiongeza lita 1 kwa shilingi 10, na hapa useme kutoka hapa mpaka Mombasa unatumia maybe lita kama 70, hiyo ni gharama imekuja na haikuwepo. So tulikuwa tunaona ingekuwa na ile mvutano katika abiria, hawataki kuenda au hawataki ile bei tena wa complain, na tungeumia sote.
Mafuta ikiwa inapanda itakuwa pia hata customer wetu watatukimbia, unaona. Na ukieleza, ukimwambia abiria kwamba fare umepandisha na anajua daily uwaga fare uwaga ni kama tulikuwa tunalipishaga 1200, tuje tumwambie tunalipisha 15, itakuwa hapo tunatorosha macustomer.
It's very hard to plan. It's very hard to budget. It's very hard to work around your profit when you're this kind of business. It's crazy. But we are happy. If it is true that the government will be able to sustain the levies, the taxes for 2 years, it will give us a reprieve as business community. But, well, we all know how things happen. We have very emotional leaders. They are moved by a certain wave or euphoria. Today they decide this, tomorrow they decide. I pray that they develop a character and they become consistent so that it can be easier.